Nitajisikia vibaya kama wewe hautakuwepo hapa.
Asante sana.
Haya, basi wewe ndio uwe kinara. Haya, anza basi.
James Samuel,
Tayari wote?
Yeah.
Ngoja kwanza.
habari za jioni.
Salama.
Salama.
Yes.
Bila shaka tumetazama mchezo hapo, Young Africans wameondoka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Marumo. Kipi ambacho ukiona Young Africans wameweza kuondoka na ushindi? Nini chachu ya ushindi huu kwa Young Africans?
Kwanza ni ubora ambao wamekuwa nao, ni ubora ambao walianza nao kwenye michuano hii. Ni timu ambayo ilianzia CAF Champions League, lakini walitolewa wakaletwa huku. Walivyokuja huku malengo yalikuwa ni kupambana. Unajua wamecheza sana hizi knockout game. Walianza na Club Africain nadhani. Ile ilikuwa ina taswira nzuri na iliwapa morali kubwa ya kuamini kwamba wanaweza wakafika mbali. Kama unakumbuka, walitoa sare ya bila bila hapa, kila mtu akawakatia tamaa. Lakini walienda kufanya vizuri away, wakaifunga klabu kubwa kwenye ardhi ya soka ambayo ni kubwa Tunisia, wakafanikiwa. From there, kila ambaye anakuja reference yao wakijipima kwenye uzito wanatazama Club Africain. Nadhani ni Mazembe tu ndo alikuja hapa ambaye unaweza ukasema huyu ni mtu mzito ambaye labda Club Africain mwenyewe ndio wanafanana au yeye anamzidi, lakini wengine hawa wote unawaangalia ni kwenye level ambayo Yanga yupo au wanapaswa kujifunza kupitia Yanga. Marumo ni timu ambayo inashiriki PSL, ni timu ambayo haifanyi vizuri sana kwenye ligi kutokana na sababu nyingi sana, lakini ni timu ambayo iliinvest kwenye kurecruit kundi la wachezaji wazuri, na ndio maana unaona baada tu ya kuja kusettle mambo fulani ya nje timu ikaanza kuperform. Ni timu ambayo nadhani kwenye michezo yao 12 iliyopita wamefungwa mechi mbili tu, Mamelodi Sundowns 2-2 tarehe 6 na leo wamefungwa na Yanga 2-2. Lakini hapo katikati washacheza na Pyramids, wameshacheza na Orlando 2-2, wamecheza na Kaizer. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa na shida. Niliona huo mjadala, ndio maana na kutoa kidogo nje ya mchezo. Ni timu ambayo ilikuwa ina issues za financial stability nje, ndio iliyopelekea wao kuyumba na kuanza kufanya vibaya, kwa sababu mtu alipwi afanye nini, huwezi kuona kwamba hicho kitu kinawezekana. Kwa hiyo hayo ni majibu ya wao kufanya vibaya kwenye PSL, lakini kwenye michuano hii walikuja wakapata stability baada ya kuwa wanasapotiwa na chama cha soka SAFA, lakini vile vile kuna baadhi ya watu wakawa wameingiza nguvu kwa support. Kwa hiyo uwezo ukaanza kuonekana kwenye benchi la ufundi. Nadhani walimuondoa Mvaba wakaacha ile ile, lakini wakaiongezea nguvu kwa kumleta Dylan Kerr ambaye alikuwa ni kocha wa zamani wa Simba. Tukirudi kwenye mchezo, mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini mimi nasemaga siku zote na mheshimu sana Nabi. Naweza nikawa naangalia mechi nikawa najiuliza, leo nilivyoona lineup nilikuwa najiuliza maswali mengi, kwa nini Nabi ametumia wachezaji wengi ambao ni walinzi zaidi kwenye mchezo, lakini kadri dakika 90 zinavyoenda nilikuwa napata majibu ya kile ambacho alikuwa anakitaka.
Hapo hapo kwa Nabi James.
Naam.
Hapo hapo kwa Nabi, ni wapi ambapo amefanikiwa zaidi kwenye mchezo huu? Tactical approach.
Ndio nilikuwa nazungumza hicho. Yaani ndani ya dakika 90 nilikuwa naona mabadiliko ya kimbinu kwa muda mrefu. Wanasema coaching, tafsiri yake kwa kifupi, definition wanasema kocha ni mtu ambaye anachukua anatoa maelezo kwa mdomo na inawezekana kwa vitendo kwa kiasi, kwa kuwaonyesha. Anawapa wachezaji wakatafsiri ndani ya dakika 90 za mchezo. Mpango wa kwanza ni kuwaachia mpira Marumo, kwa sababu Marumo ni bora kwenye hilo. Ni timu ambayo inatoka South Africa. South Africa mpira ambao wanaenjoy ni playing, na hiyo playing iwe na burudani mbalimbali ndani yake, na ndio maana ulikuwa unaona kuna kasi flava hapo, mtu anakimbia na mpira anaweza akaacha akanod akaupanda mpira. Yani vipo ni vitu ambavyo ni utamaduni wa soka lao, lakini kwenye kupossess ndio sehemu ambayo wameinvest ni hivyo, yani wanaenjoy mpira hivyo. Yani South Africa mpira wa kukimbizana, piga pale tuluke, sio kitu ambacho wanapenda sana. Nabi akaamua kuwaachia mpira na kuwakaba, na ndio maana aliweka idadi kubwa ya watu ambao wako defensive. Though alikuwa na mtego wake kwenye counter attack, kwa sababu hawa si watatamanika kucheza wakiwa wanavuka kwenye nusu yangu, mimi nitakuwa natumia counter attack. Zilifanikiwa, lakini hazikufanikiwa kuwapa Yanga uongozi kwenye mchezo. Lakini goli moja la Yanga la kwanza limetokana na hiyo hiyo plan. Mpaka pale ndo alikuja akachange plan nyingine, akaamua sasa na mimi hebu nilete niwaoneshe kwamba na mimi naweza kumiliki mpira na mimi naweza nikapishana na nyinyi kwa kupiga pasi. Kwanza alikuwa Bangala kwenye kiungo na Aziz Ki juu. Azizi ni mzuri, anaweza akawabiti watu wengi akaenda. Lakini involving ya watu kwamba tunatoka hapa Labda kwa ile triangle iwe left iwe right, kwa namba 10 yake mara nyingi amekuwa akisetwa anasubiri huduma. Ukimweka muda, ukimweka Shua, anatafuta ulipo mpira, anajaribu kutoka pamoja na timu ilipo. Ndicho ambacho kilikuja baadaye kikawa ni kitu kigumu kwa Marumo, kwa sababu Yanga walienda kucheza staili yao wakiwa na watu wanyumbulifu wengi ambao inawezekana ilikuwa ni surprise kwao. Ukiwaangalia mwanzo walikuja na mpango mzuri wa kumkaba Mayele, dakika 45 wakafanikiwa kwa sababu akufunga, lakini kwenye maana ya kumlinda unasema Washington Ngabiru yule golikipa Mzimbabwe ndio alikuwa amefanikiwa zaidi, kwa sababu dakika 10 alikuwa tayari amesha save mara tatu mashuti ambayo yametoka kwa mtu mmoja. Mayele ni mshambuliaji ambaye nadhani timu nyingi ambazo ni top zinaweza zikawa zinahitaji huduma yake, kwa sababu si mshambuliaji ambaye ana fit tu kwenye mfumo mmoja kwamba atasimama timu labda ije ni poaching ndani ya boksi afunge hayo magoli yake aliyokuwa nayo. Hapana, alikuwa anatoka kushoto, alikuwa anatoka kulia, hatari ikawa inaonekana inatoka zaidi kwake, wakawaacha wakina Morocco, wakawaacha wakina Kisinda. Bad, yani kitu ambacho binafsi sikukipenda, frustration ambazo zilikuwa zinatoka kwa mashabiki hususan kwa Tuisila. Kipindi cha kwanza kuenjoy nadhani ni hivyo, lakini kipindi cha pili nadhani aliondoka kwenye pitch akiwa ni shujaa, kwa sababu wale waliokuwa wanamzomea na kumdhihaki walisimama na kumpigia makofi, kwa sababu goli la kwanza amelitengeneza yeye, yani amekimbia kwenye nafasi akamlazimisha mtu ampasie, amekutana na mlinzi mmoja amempindua, akaangalia ndani, Mayele kaingia na watu wanne kama ilivyokuwa tafsiri wanamkaba, nje hakuna watu. Azizi anakuja akaiweka, Azizi akafunga, kila kitu kikabadilikia pale na pale pale. Yanga wakaja tena na testi tofauti. Imagine tulikuwa tunacheza labda mfumo, tulikuwa tunacheza aina hii ya mpira kwamba tunakaba, tunaku attack kwenye counter, tumekufunga kwenye hicho hicho, tunafanya substitution ya watu wanne. Kuwatafsiri hawa watu wanne ni wachezaji ambao ni wa aina gani, ilikuwa ni ngumu kwao. Na wakati huo sasa hatari ikawa inatokea kushoto, inatokea kulia, kwa sababu wote walioingia walikuwa direct. Wale viungo walioingia pale katikati ni wazuri kwenye kuondoka na mpira, ni wazuri kwenye kupass. Hata Aucho akapotea tena kwenye yale masuala ya kutumia zaidi nguvu kugonga, akainvest kwenye akili, kwa sababu yupo na watu ambao wana uwezo wa kupass na kuondoka.
Tukiendelea hapo James Samuel, namna ambavyo Marumo walivyocheza hii leo, wamecheza kwa kufunguka. Je, wakienda nyumbani kwao sasa watacheza kwa kufunguka zaidi ya walivyofanya hii leo na kulazimisha Young Africans kufanya makosa?
Wangekuwa wao ndo top wa PSL League pale na sio Mamelodi Sundowns. Kasi waliokuwa nayo nadhani ni hiyo, njaa itaongezeka, ni itakuwa hivyo, lakini usidhani kwamba labda itakuwa ni tofauti. Uhatari wao ni huo na ni wa hatari kiasi hicho hicho. Nimeona kazi nzuri ambayo imefanywa kwa kuwadhibiti baadhi ya wachezaji ambao ni hatari. Langa Chivaviro amekosa nafasi kadhaa, lakini ameonyesha kwamba ni namna gani walinzi wa kizubaa dhidi yake ana uwezo wa kuwadhuru. Uzuri alikuwa anacheza pia na top defenders ambao wana hatari na wenyewe ya kunusa, wana uwezo mzuri wa kuintercept mipira, wana uwezo mzuri wa kufanya clearance, ikawa ni nzuri kwa Yanga. Bakari Mwamnyeto pamoja na Baka wamefanya kazi nzuri. Though kwenye mechi ya kule, hata hapa ukitoa kwenye mechi yao ya Mamelodi walipumzisha watu kwa sababu ya mechi hii. Wakaja leo wakaanzisha full mkoko. Kitachoongezeka ni ile kasi tu. Usidhani kwamba wana uwezo wa